Ukiangalia hapa kote ni kijani, madarasa mazuri. Serikali imekarabati kule, lakini fedha iliyokuja ilitosha kule kwa vijana wetu. Walimu wananyeshewa hapa, jengo linavuja hapa. Kwa hiyo hiyo ndio issue ya msingi. Jambo jingine, kukosekana kwa maktaba ya shule. Jambo jingine, tunahitaji mabweni. Watoto hawa ukiangalia hapa, hata wewe mwenyewe mgeni rasmi, ilikuwa ukinyeshewa na mvua hapa, nyumba ya kwanza kuikimbilia kama upo njiani picha ya ndege, kama ulikuwa unaelekea kule. Lakini kama ulikuwa unaelekea Tumbi, sehemu ya kwanza kujihifadhi ni hospitalini kwa wagonjwa. Kwa hiyo tunahitaji mabweni ya watoto wakae hapa ili waweze kuendelea kufanya vizuri. Tunahitaji mabweni. Watoto wanapata shida sana, wanatoka mbali, wanatoka mbali sehemu nyingi, wengine wanatoka mpaka kwako kule Dar es Salaam. Na mtoto alikuwa anatoka Ilala, wanatoka Kinondoni, wanatoka kule Mbweni kule chini, Mlandizi, Boko Timiza, Mwanalugari kule chini kabisa kunaitwa AMSI. Wanafika hapo, lakini wakipata mabweni watakaa shuleni, na huu ufaulu ambao umefikia kiasi hiki sasa tutakwenda mbali zaidi katika hili. Kama nilivyozungumzia hapa, walimu ndo engine ya shule. Wapo walimu wa kongwe, hawa wanafunzi wanamaliza miaka 4, wanakwenda shule zingine, wanakwenda kwenye vyuo. Hawa wapo mwakani, wapo miaka 10, wapo 20, wapo, wananyeshewa. Anakwenda darasani ametoka kunyeshewa, kisaikolojia hawezi kufundisha vizuri, ametoka kunyeshewa. Jengo lao hili limeshafikia kipindi haliko sawa sawa, haliko sawa sawa. Kwa hiyo tunaomba ukarabati wa jengo la utawala, kwani hali yake sio nzuri kabisa, ni chakavu na linavuja sana. Tathmini waliofanya na kitengo cha miliki ya shirika la elimu Kibaha ni milioni 35 ili kukamilisha ukarabati huo. Kwa hiyo tunaomba wote ambao mliokuja mlisoma hapo mlichukue hili kwa ajili ya kuwasaidia walimu wenu. Wananyeshewa hapo, jengo linavuja.
Tumbi Sekondari oye! Baada ya yote hayo niseme tu kwa ufupi malengo ya alumni. Malengo ya alumni, kwanza kabisa slogan yetu inasema inspiring the future. Lengo letu kubwa, sisi tulipita Tumbi Sekondari tukatengenezwa kuwa watu wa msingi ambao pia tunasaidia jamii katika shughuli mbalimbali za kiserikali pamoja na za ujasiriamali, na wengine pia wapo kwenye muktadha wa sheria, kuna wanajeshi, kuna watu wa karia mbalimbali. Kwa hiyo tulisema lazima turudi shuleni ili tutengeneze mazingira ya kuwasaidia wenzetu ili nao waweze kuja kuwa sehemu kama sisi ambavyo tupo sasa hivi katika alumni. Tumeanza kwa uchache na leo tutakabidhi baadhi ya zawadi chache kwenye wanafunzi ambao wana uhitaji, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tutakabidhi kama zawadi kwa walimu na zawadi kwa washindi. Lakini leo tumezindua alumni. Malengo yetu ni makubwa kwa miaka inayokuja. Tayari tumeshatengeneza profile, tumeshatengeneza kanuni na katiba za alumni, na baada ya kuzipitisha leo tutapitisha uongozi rasmi sasa wa alumni. Tunategemea tukusanye fedha nyingi kwa ajili ya charity kwa ajili ya shule ya sekondari ya Tumbi. Hapa nitapakazia kidogo. Ndugu zanguni, kusaidia sehemu ya serikali katika kutekeleza majukumu yake sio uhaini, bali ni moyo wa kujitolea na kupata baraka nyingi. Kwa hivyo tumeona jinsi serikali inavyohangaika hivi sasa, imeshafanya mabadiliko ya mtaala hasa kwenda katika elimu ya vitendo ili kuwasaidia watoto kutoka na taaluma zilizo rasmi angalau wanapotoka form 4. Sasa basi, mabadiliko haya yanayofanywa na serikali hayawezi yakaenda kwa haraka, ni swala mtambuka. Lakini sisi ambao tulisoma kwenye shule tukiguswa na kuona kwamba tunaweza tukasaidia sehemu ya mabadiliko haya, tunakuwa sisi ni sehemu ya kizazi bora ambacho kinakwenda kutengeneza jamii bora. Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini siku moja tutakuja hapa tukikabidhi pengine kompyuta mathalani labda 10, 15 au 20 ili watoto waanze kujifunza ICT mapema.
Hiyo imekaa vizuri hiyo.
Tumbi Sekondari oye!
Lakini katika risala kuna changamoto mbalimbali ambazo mmezisema, na katika changamoto hizo zimeboreshwa ambazo nyingi ni za kisekta, lakini kupitia serikali yetu ya awamu ya sita Mdogo mdogo najua zitaenda kuisha. Lakini kuna ombi kuu. Yaani katika changamoto ile mkuu wa shule akawa specific kabisa akaandika ombi kuu. Ombi kuu ambayo ni uchakavu wa jengo la utawala. Madarasa yanajengwa kila siku yanaongezwa, lakini ofisi ya walimu bado haijapata bajeti. Mimi naomba nitoe ahadi kupitia alumni, nafikiri na mtaniunga mkono. Bajeti ambayo imeorozeshwa baada ya kufanya tathmini ya jengo hilo inatakiwa milioni 35. Inatakiwa milioni 35 ili walimu wetu ambao wametufanya leo tuwepo hapa katika maisha yetu ili waweze kuishi vizuri. Ni jengo ukiingia kwa kweli kama tulivyoliacha. Mimi nimeingia nakumbuka ofisi ya walimu hiyo, mlango ulivyokuwa, kwa mhasibu ukiingia tu kwenye kona hapa, mhasibu yuko hapo hapo. Kwa hiyo ni jengo ambalo chakavu. Naomba tujishike mkono tulibebe hili.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Bado.
Na mimi nikiwa kama mgeni rasmi leo naanza kwa milioni 2.
Makofi mengi mengi kwa mgeni rasmi.
Kwa kushirikiana na alumni tutaenda kushawishiana, tutaenda kulibeba. Mtuombee, najua haliwezi kutushinda. Na tulokuwepo tuendelee kuambiana, na wengine ambao hawajajiunga kwenye grupu tuendelee kushawishiana. Tunajua tuna viongozi wetu Jackie yuko vizuri katika ushawishi, tuweze kuchanga, tulibebe hili. Ofisi ya walimu wetu, madarasa yanajengwa, lakini hao walimu wametulea, wametuelimisha, wametupa misingi mizuri ya maisha yetu. Hebu tuwaboreshee mazingira yao ya ufundishaji ili wadogo zetu, watoto wetu waje wapate elimu bora bora na zaidi ya sisi ambao tumeipata.